Nianze kwanza kwa kulaani kitendo ambacho kilifanyika usiku wa juzi kuamkia jana wa kuvamiwa na kuhujumiwa mwenyekiti wa Chadema ndugu Freeman Mbowe. Ni kitendo cha kishenzi kabisa, kitendo kibaya kabisa, kitendo ambayo kwa Tanzania yetu kutoka huko nyuma tusingeweza kufikiria kwamba jambo kama lile lingetokea. Na mbaya zaidi, unakuta baadhi ya viongozi wana kama vile wanafurahia, wanakejeli. Najiuliza, hivyo jamani, Tanzania tumepoteza ubinadamu kiasi gani? Mwenzako anafikwa na maafa, badala ya kumhurumia na kumwombea, wewe unamkejeli. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ndugu wa Tanzania, kama inavyofahamika, mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tanzania inatarajiwa kufanya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani Jumapili ya tarehe 25 Oktoba 2020. Duniani kote kipindi cha uchaguzi mkuu ni kipindi cha kipekee cha kuamua ama kuijenga nchi au kuibomoa nchi. Uchaguzi unaoiacha nchi salama na tulivu ni lazima ufanyike kwenye mazingira ya haki, uhuru na uwazi. Kinyume chake, chaguzi huzaa uhasama, chuki na machafuko katika taifa. ACT Wazalendo tunapenda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uwe wa kujenga badala ya kuibomoa Tanzania. Tunahitaji kuwa na uchaguzi utakaowaacha Tanzania wakiwa na furaha na matumaini baada ya kutekeleza haki na wajibu wao wa kidemokrasia wa kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa bahati mbaya, ikiwa imesalia miezi miwili tu kuelekea kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu, mazingira ya kisiasa nchini hayatoi taswira ya uchaguzi unaoweza kuiacha nchi yetu salama. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likiwa halina umoja. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likikosa maelewano ambayo yangefanikisha uchaguzi kufanyika kwa amani. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likiwa katika mazingira mabaya na mfumo mbovu wa uendeshaji uchaguzi kuliko wakati mwingine wote wa historia yetu. Vyombo vinavyosimamia uchaguzi, yaani Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, pamoja na vyombo vya dola kwa ujumla wake haviendeshwi katika namna itakayolivusha taifa letu likawa salama Kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Dalili zipo wazi kuwa kama hali ya sasa itabaki kama ilivyo, bila shaka uwezekano wa amani tunayojivunia huenda ikawa ni historia. Tunawasihi wenye mamlaka wasifikishe nchi huko. Kwa kutambua wajibu wetu kama chama makini cha siasa na kwa lengo la kusaidia kuepusha nchi yetu isifike huko, sisi ACT Wazalendo tunawasilisha hoja kwa wadau wa uchaguzi na hasa kwa Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu vikwazo vilivyopo ambavyo vinakwamisha kufanyika kwa uchaguzi ulio huru na wa haki, na mapendekezo yetu kuhusu mambo ya lazima yanayopaswa kuwepo ili uchaguzi mkuu uweze kuwa huru, wa haki na wa wazi. Yaani minimum reforms required for free, fair and credible elections. Vikwazo 10 vinavyokwamisha uchaguzi huru na wa haki. Tafakuri yetu ya kina tuliyoifanya ya mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa uchaguzi hapa nchini kote Tanzania bara na Zanzibar imetufikisha kuona kwamba vikwazo hivi 10 ndivyo vitakavyofanya uchaguzi mkuu wa mwaka huu usiwe huru na wa haki. Kwanza, tume za uchaguzi si huru. Kwa muundo wake, tume zetu zote mbili, kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, zinaonekana kuwa ni tume za rais badala ya kuwa tume huru za uchaguzi. Mwenyekiti, wajumbe na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, na mwenyekiti, wajumbe na mkurugenzi wa Tume ya Zanzibar yani ZEC wanateuliwa na Rais wa Zanzibar. Ikumbukwe kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Rais wa Zanzibar kwa asilimia kubwa sana ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Unakuwaje na tume huru ambayo kwa mfano mmoja wa makamishna wake ni Omar Ramadhani Mapuri, mtu aliyefikia kuwa katibu mwenezi taifa wa Chama cha Mapinduzi? Au kwa upande wa Zanzibar unakuwaje na tume huru huku mwenyekiti wake akiwa ni mtu kama Hamid Mahmud Hamid ambaye hawajahipo kuficha hisia zake za chuki dhidi ya upinzani na dhidi ya viongozi wa upinzani Zanzibar? Katika hali hii, vipi unaweza kufikiria kwa tunaweza kuwa na uchaguzi huru na wa haki? Pili, hujuma za wazi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali kwa bahati mbaya haijayafanyia kazi mapendekezo yetu ya kufuta uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Novemba 2019. Uchaguzi huo umesababisha kuwepo kwa viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji ambao hawana uhalali wa kisheria wala wa kisiasa kwa sababu hawakuchaguliwa na wananchi. Kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu ni wakati muafaka kwa mamlaka zinazohusika kutathmini kosa hili. Ni dhahiri kuwa hakuna maendeleo ya maana na yanayoaminika yanayoweza kupatikana kwa kusimamiwa na watu hawa, kwa sababu umma hauwezi kuwaunga mkono. Tatu, hujuma kwenye uandikishwaji wa wapiga kura Zanzibar. Hivi sasa wakati tunazungumza hapa, kwa upande wa Zanzibar, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC wanaendelea na zoezi la uhakiki wa wapiga kura wa zamani na kuandikisha wapiga kura wapya. Zoezi hili limetawaliwa na hujuma. Zoezi hili limetawaliwa na hujuma na njama za makusudi zinazoratibiwa kati ya ZEC, Ofisi ya Usajili wa Matukio ya Kijamii inayoandikisha vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, na Chama cha Mapinduzi. Hujuma hizi zina lengo la kuhakikisha kuwa maelfu ya wananchi wa Zanzibar wananyimwa haki yao ya msingi ya kupiga kura. Hadi sasa ambapo ZEC wameshakamilisha zoezi la uandikishaji kwa upande wa Pemba, takwimu zinaonyesha kuwa ZEC imeandikisha jumla ya wananchi 109,567 ukilinganisha na wananchi walioandikishwa mwaka 2015 ambao walikuwa ni 145,066, utagundua kwa wananchi 35,499 kwa mikoa miwili ya Pemba pekee wameachwa nje ya daftari la wapiga kura kwa makusudi ili kuwanyima haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Nasema hawa hujaingiza bado vijana wapya ambao tangu 2015 mpaka sasa wamefikia umri wa kupiga kura. Linganisha ile namba ya wakati ule 2015 na sasa. Kwa hivyo ukiangalia na hawa unakuta kwamba walioachwa ni zaidi ya watu 40,000 kwa kisio cha Pemba tu. Hali hii haiwezi kutoa taswira ya kuwa tunaweza kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Nne, hujuma kwenye ugawaji wa majimbo Zanzibar. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC imetangaza dhamira yake idadi na mipaka ya majimbo ya uchaguzi Zanzibar. Ni jambo la kushangaza sana. ZEC hii imekata majimbo mwaka 2015 ambapo iliongeza majimbo kutoka 50 yakafikia majimbo 54. Si jambo lililotarajiwa hata kidogo kuona kuwa ZEC watafikiria kukata majimbo baada ya miaka 5 tu tokea kukata majimbo hayo. Tunafahamu kuwa kinachoisukuma ZEC kukata majimbo ni shinikizo kutoka Chama cha Mapinduzi inayozidi kufifia kila uchao kule Zanzibar na ambayo inahangaika kuona vipi inaweza kukwepa hasira za wananchi kupitia masanduku ya kura. Hivyo ZEC kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi wamepanga kukata upya majimbo ili kuisaidia CCM.
Taarifa za uhakika za ndani ya ZEC tulizonazo zinaonyesha mipango ya ZEC kwa kushirikiana na CCM inalenga kupunguza majimbo kutoka 54 walioongeza mwaka 2015 na kurudi kuwa na majimbo 50, lakini katika muundo tofauti na uliokuwepo kabla ya mwaka 2015. Katika kufanikisha hili, wanalenga kupunguza majimbo mawili kisiwani Pemba na majimbo mengine mawili katika wilaya za Magharibi Unguja, yani Magharibi A na Magharibi B. Suala tulilowauliza ZEC ni hili: kisiwani Pemba hakukuongezwa jimbo hata moja mwaka 2015. Ni vipi na kwa nini mwaka 2000 ni vipi na kwa nini mwaka 2015 waliongeza majimbo yote manne mapya kisiwani Unguja, lakini leo wanapanga kurudisha majimbo 50, wapunguze majimbo mawili Pemba, kutoka Pemba ambako hawakuongeza jimbo hata moja. Haya yote yanathibitisha njama ovu zinazoratibiwa na ZEC na katika kuhakikisha kuwa uchaguzi unahujumiwa mapema na hivyo kufanya uchaguzi wa mwaka huu kukosa sifa za kuwa uchaguzi huru na wa haki kabla hata kura hazijapigwa. Tano, hujuma kwenye kanuni za uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania NEC imeanza mchakato wa mabadiliko ya kanuni za uchaguzi. Kwa mujibu wa rasimu za kanuni hizo, kukaribisha waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa ni suala la hiari. Pia mawakala wa vyama vya siasa hawatapewa nakala za viapo ambazo miaka yote zimetumika kama sehemu ya utambulisho wao katika vituo vya kupigia kura. Pia haki ya mawakala wa vyama kupewa nakala za matokeo ya uchaguzi limefanywa kuwa ni suala la hiari. Msimamizi wa uchaguzi anayo hiari ya kuwapatia mawakala nakala za matokeo ya uchaguzi iwapo zitakuwepo za kutosha. Kanuni hizi bila shaka zinahatarisha amani na utulivu kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 na zina lengo la kuendelea kuhujumu matokeo ya uchaguzi. Sita, vilivyoamua kuwa mawakala wa CCM. Vyombo vya dola, hasa jeshi la polisi ambalo lina dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao kwa kutenda haki kwa raia wote, linajidhihirisha kuegemea upande wa Chama cha Mapinduzi kadiri uchaguzi unavyokaribia. Hali hii pia inadhihirika kwa Idara ya Usalama wa Taifa TIS na vikosi vya idara maalum vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, jeshi la polisi limetumika kuhujumu mikutano na shughuli za vyama vya upinzani hapa nchini. Katika miaka ya hivi karibuni, maafisa wa jeshi la polisi wameonekana wazi wazi kwenye shughuli za CCM au za umma wakiimba nyimbo au kutoa kauli za kuibeba CCM. Kwa mwenendo huo, ni dhahir Kwa vyombo vya dola kama vilivyo sasa na bila ya kufanyiwa marekebisho haviwezi kutenda haki kuelekea uchaguzi mkuu. Namba 7, utawala wa umma kutumika kisiasa. Pamoja na Taasisi Nyalali ya mwaka 1992 kutaka utawala wa umma kwa maana ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kutenganishwa na siasa na kufanya kazi za utumishi wa umma, bado hakuna hatua zilizochukuliwa kulifanyia kazi pendekezo hili. Ni miaka 28 sasa tokea kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, lakini bado nafasi ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zimeendelea kutumiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia rais wao ambaye pia huwa ni mwenyekiti wa chama kuwapa tunza makada wao. Matokeo yake wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri wanafanya kazi ya kuibeba chama chao kuliko kuwa watumishi wa umma. Watanzania, hali hii imefurutu. Hali hii imefurutu mitano matumizi mabaya ya madaraka hadi kufikia kuamrisha kukamatwa na kuwekwa kizuizini watu mbalimbali wenye mawazo tofauti na yao, na wengine hadi kuingilia mikutano ya vyama vya siasa na kuizingira kama haya. Hakuwezi kufanyika uchaguzi huru na wa haki. 8, vyombo vya habari vya umma kujigeuza midomo ya CCM. Duniani kote vyombo vya habari vya umma hufanya kazi ya kutumikia wananchi wote kutokana na ukweli kwamba vinaendeshwa kwa fedha za walipa kodi ambao ni wananchi wote. Jukumu kubwa huwa ni la kusimamia uwajibikaji na kusimamia demokrasia kupitia uhuru wa habari. Bahati mbaya, tena bahati mbaya sana, kwa upande wa Tanzania na Zanzibar, vyombo vyote hivi kuanzia TBC, ZBC na magazeti ya serikali kama vile Daily News, Habari Leo na Zanzibar Leo vimegeuzwa kwa midomo ya CCM na kazi yake yote hii na kazi yake kubwa ni kuendesha propaganda za CCM. Pamoja na kwamba hali hii imekuwepo miaka yote, lakini ni ukweli kwamba imevuka mipaka katika miaka mitano tulionayo. Hivi sasa sote ni mashahidi kwa vyombo vya habari vya umma vimeshaanza kazi ya kampeni kabla hata wakati wa kampeni kuanza. Vipindi vyote vinaandaliwa hivi sasa vinafanya kazi moja tu ya kukitangaza Chama cha Mapinduzi, na kwa upande mwingine vinajizuia kabisa kutoa habari yoyote inayotolewa na vyama vya upinzani. Huwezi kuzungumzia uchaguzi huru na wa haki ikiwa vyombo vya habari vya umma havitoi nafasi kwa uwiano katika kutangaza habari za vyama vyote vya siasa kwenye nchi. 9. Sheria 40 za ukandamizaji zilizotajwa na Tume ya Nyalali. Katika kitabu cha tatu cha taarifa yake, Tume ya Jaji Francis Nyalali, ambayo ndiyo iliyotoa mapendekezo ya Tanzania kuruhusu tena Mfumo wa vyama vingi hapo mwaka 1992 iliorodhesha sheria 40 za ukandamizaji ambazo ilipendekeza ama zifutwe au zifanyiwe marekebisho makubwa kabla ya mfumo wa vyama vingi haujaanza kazi rasmi hapa nchini. Kwa makusudi kabisa na kwa kutambua kuwa sheria hizi 40 za ukandamizaji zingeinufaisha CCM na kuvikandamiza vyama vya upinzani, serikali ya CCM zilikataa kutekeleza pendekezo hilo la Tume ya Nyalali. Badala yake tumeshuhudia sheria kandamizi zikiongezeka, na katika miaka mitano hii Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetunga sheria nyingi ovu. Hata sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi hazikusalimika. Matokeo yake tumeshuhudia ukandamizaji dhidi ya vyama vya upinzani, wabunge wa upinzani, vyombo vya habari, asasi za kiraia na jumuiya zisizo za kiserikali, taasisi za kidini, watumiaji wa mitandao ya kijamii na Watanzania wasiounga mkono CCM kwa jumla. Mazingira ya kisiasa yanayotawaliwa na sheria za ukandamizaji hayawezi kupelekea kufanyika uchaguzi ulio huru na wa haki. 10. Mahakama zisizo huru. Mhimili wa taifa lolote lile ni kuwepo kwa utawala wa sheria ambao husimamiwa na kulindwa na mahakama zilizo huru na zinazojiamini. Katika miaka ya karibuni tumeshuhudia kiwango kikubwa cha uhuru wa mahakama kutikisika na mahakama kutumika kukandamiza haki badala ya kutoa haki. Hata pale baadhi ya majaji na mahakimu walipoonesha uthubutu wa kusimamia uadilifu na kulinda utawala wa sheria, tumeshuhudia mahakama ya rufaa ambayo ndiyo mahakama ya juu kabisa nchini ikitengua maamuzi hayo. Matokeo yake, imani ya wananchi kwa mahakama zao imetetereka kwa kiasi kikubwa sana. Mahakama zisizo huru huathiri pia uendeshaji wa uchaguzi huru na wa haki. Katika nchi zenye mahakama huru, ni jambo la kawaida kuona vyama vya siasa au wananchi wanapoona hawatendewi haki kwenye uchaguzi kwenda mahakamani kutafuta haki. Kwa Tanzania jambo hili linazidi kuwa gumu kila uchao, kwa sababu mahakama zetu zimejigeuza kwa hati ya dharura kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kufanya mabadiliko muhimu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano na Katiba ya Zanzibar na sheria za uchaguzi ili kuzifanya tume za uchaguzi zote mbili, yani NEC na ZEC, ziwe huru na kutenda haki. Vifungu kwenye katiba zetu na sheria zetu za uchaguzi vinavyompa mamlaka rais kuteua mwenyekiti, makamishna na mkurugenzi wa uchaguzi vibadilishwe. Uteuzi ufanywe na chombo huru. Katika ngazi ya halmashauri, uchaguzi usimamiwe na watendaji wa Tume Huru ya Uchaguzi badala ya wakurugenzi wa halmashauri ambao wengi ni makada wa CCM. Marekebisho yanayopendekezwa pia yaruhusu matokeo ya uchaguzi wa rais kuhojiwa mahakamani. Tatu, huwezi kuwa na uchaguzi huru na wa haki ambapo wananchi wake kwa maelfu wanalalamika kunyimwa haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi wanaowataka. Hivyo basi, tunaitaka ZEC ihakikishe kuwa Hakuna Mzanzibari anayekoseshwa haki yake hii kwa maksudi. ZEC iandae utaratibu utakaowapa nafasi ya kuandikishwa wananchi hawa wanaoachwa kwa maksudi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura ili kufika wakati waweze kutumia haki yao. Kwa kufanya hivi ndio tunaweza kuwa na uchaguzi huru na wa haki. 4, uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu wa 2020 unapaswa kuonekana kuwa kwanza, unapaswa kuwa huru na kuonekana kuwa ni uchaguzi huru, wa haki, wa wazi na wenye kuaminika. Hivyo basi ni lazima ZEC na NEC ziandae mazingira rafiki, iwaunge mkono waangalizi wa ndani ili nao waweze kushiriki kuupima uchaguzi huu. 5, NEC na ZEC zishirikishe wadau vya kutosha katika utungaji wa kanuni za uchaguzi. Kanuni za uchaguzi zihakikishe ushiriki wa waangalizi wa kimataifa na mawakala wa vyama vya upinzani. Kanuni za uchaguzi ziweke pia sharti kwamba vyama vya upinzani kupewa nakala za daftari la wapiga kura mapema kabla ya kampeni kuanza. 6, vyombo vya dola kama vile jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa na vikosi vya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar vifanye kazi kwa weledi na viwache kutumikia au kuipendelea Chama cha Mapinduzi. 7, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri wafanye kazi za utumishi wa umma na wawache kutumika kisiasa katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. 8, vyombo vya habari vya umma vinapaswa kutoa fursa sawa kwa vyama vyote vya siasa bila upendeleo wa aina yoyote. Vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kuhakikisha kwa uchaguzi unakuwa huru na wa haki. 9, mahakama zetu zijirekebishe na kurudisha imani ya wananchi kwamba ni vyombo vya kusimamia na kutoa haki. Majaji na mahakimu pamoja na maafisa wengine wa mahakama waonekane kuwa wanatenda haki na kurudisha heshima ya mahakama zetu. 10, ACT Wazalendo pia inatangaza rasmi kuungana na wananchi wa Zanzibar kuhakikisha kuwa chaguo lao la kidemokrasia linaheshimiwa. Hivyo basi, tutahakikisha tunaungana na wananchi wa Zanzibar kuona mshindi wa uchaguzi wa mwaka 2020 anapata fursa ya kuunda serikali ya umoja kitaifa bila ya mizengwe na hila kama ambavyo katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 inavyotaka. Huu utakuwa ni uchaguzi wa sita tokea kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Wananchi wa Zanzibar wameshuhudia kila aina ya hila zikifanyika kuzuia chaguo la kupata nafasi yanatosha. Tunataka watawala wajue kuwa jaribio lolote la kuwanyima tena wananchi wa Zanzibar fursa ya kuongozwa na kiongozi wanayemtaka halitolikubali tena, na kwamba ACT Wazalendo itasimama na umma wa Wazanzibari kuzuia jaribio hilo. Watawala, Wajiandae kuwajibika na matokeo ya jaribio hilo. Nilisema mwaka jana na narudia tena kuwa sasa basi imetosha. Mwisho, sisi kama chama makini tutafanya juhudi za kuwasiliana na vyama vingine makini vya siasa pamoja na wadau wengine kuona vipi tunaweza kufanya kazi kwa pamoja kukabiliana na vikwazo hivi 10 na vipi tunaweza kuyafanyia kazi mapendekezo tuliyoyatoa. Jukumu la kuhakikisha tunakuwa na uchaguzi huru na wa haki ni jukumu la kila Mtanzania na marafiki wa Tanzania. ACT tumejitolea kuonesha na kuongoza njia. ACT Wazalendo tunaamini kwa dhati kwa wadau wa uchaguzi wanaweza kutumia muda uliobaki kabla ya kuanza kwa kampeni kuifanyia kazi vikwazo 10 tulivyovitaja na kujenga maelewano mazuri yatakayoweza kuepusha nchi yetu na machafuko yasiyo na sababu. ACT Wazalendo tunasema haya tukiamini kuwa tunatimiza wajibu wetu kama wadau muhimu katika ustawi wa nchi yetu na watu wake. Tunao muda, tukiamua kutumia vizuri tunaweza kufanya mambo makubwa kwa mustakabali wa nchi yetu. Mapendekezo haya yanatekelezeka kwa muda uliobaki kama kuna nia njema na kwamba sote tunatamani kuiona nchi yetu ikiendelea kuwa ni ya amani na utulivu, na kwamba kila mmoja kati yetu anaendelea kujivunia kwa Mtanzania.